Karibu mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya Saida. Karibu katika simulizi nzuri iliyobeba ujumbe mkubwa. Karibu katika hadithi ambayo inatufunza sehemu nyingi sana za maisha, sehemu ambazo tunatakiwa kuishi vizuri na watu, sehemu ambayo inatufunza kuonekana wema kwa watu ambao ni wabaya kwetu. Kikubwa, Saida anatufunza mengi sana. Ni binti anaweza kuvumilia, ni binti aliyekuwa na moyo wa kipekee sana. Hebu tuendelee na sehemu hii ambayo tunaitamani sana kuijua. Sasa baada ya binti Sheima kumtazama Hudihudi wake na kugundua kwamba alikuwepo anahangaika sana. Sasa hatukujua kwamba yule Hudihudi alikuwa ameshakufa ama ilikuwa la. Sijajua, hata nawe haujajua pia. Kikubwa nitegee masikio kuwa nami mpaka mwisho. Mwandishi wa simulizi yetu ni kukumbusha tu kwamba anaitwa Sumi Stories, ama tunaweza kusema kwamba simulizi za Sumi. Mcheki katika WhatsApp yake anatumia namba jumlisha 255 624 85 31 16. Mtumie hata zawadi kwa sababu kafurahisha sana. Mpongeze ili aendelee kutuletea vitu vizuri zaidi. Mimi naitwa Elnaidi Fantastic. Usiache kunifuatilia katika mtandao wa kijamii yani Instagram. Natumia @official_L9_tz. Lakini kama ikakubidi vizuri, embu nenda na TikTok, natumia Elnaidi Fantastic. Usiache pia kusubscribe hii channel tafadhali. Bonyeza tu hiyo alama nyekundu hapo subscribe, alafu nenda kushoto kwako kuna alama kengele, bonyeza pale to all notification ili kila tukapokuwa tunafikisha simulizi zetu basi zikufikie moja kwa moja katika chaneli yako. Haya basi, twende moja kwa moja sasa. Tuone kitu gani kilimtokea Sheima baada ya kumfikia Hudihudi wake.
Kwa nini Hudihudi?
Sheima alimshika Hudihudi aliyekuwepo mwisho wa uhai wake. Alishindwa kujizuia kulia sana yule binti, kwani yeye na mdogo wake Mustakimu walimchukulia Hudihudi kama ni ndugu yao watatu. Wangemwagiza kila mahali au wangemwagiza kila kona ambapo wazazi wao wangekuwa mbali na wao. Lakini Adili amefanya nini? Adili amemuua Hudihudi wao.
Kwa nini umemuua Hudihudi?
Sheima alifoka sana na kuinuka na hata kwenda kupigana na Adili ambaye alimsukuma chini.
Nimemuua Hudihudi kwa sababu nakuchukia wewe.
Sheima alihisi hasira sana. Hivi kweli alikiri kumuua Hudihudi, alafu alikuwa akicheka. Adili hakuacha kucheka na tena alifika mbali na kujaribisha namna Hudihudi alivyokuwa kigaagaa pale chini.
Amepeperusha mbawa zake kwa kukoswa nguvu na kuanza kulia. Nywi, nywi, nywi. Amepata pumziko, hata hivyo ana kiburi kama chako.
Binti Sheima alikasirika sana. Ni kwa nini anazungumza hayo mbele yake? Ni kwa nini hivyo?
Mamangu aliwahi kusema mtoto wa nyoka ni nyoka. Adili, wewe ni sawa na mamako, wote mna roho mbaya.
Sheima alikasirishwa sana na yeye mwenyewe. Akaanza kupiga tu kelele.
Wewe ni shetani. Wewe ni shetani pamoja na mamako. Embu nyamaza, usimseme mamangu kwa mdomo mchafu wa kwako. Na ndio maana nimemuua ndege wako kwa sababu kumsema vibaya mamangu. Wewe vipi?
Dr. Airat aliingia kutoka getini. Alistuka baada ya kuona ugomvi mkubwa sana baina ya watoto wale wawili, na huku Sheima akionyesha huzuni kupindukia. Kwani nini ambacho kilitokea hapo kwa huyo mtoto ambaye ni mkaidi na mwenye kiburi pia?
Ehe, kuna nini kati yenu hapa?
Alifoka sana na kuwafanya waachane mara moja. Sheida alizidisha kilio chake na huku akimshika Hudihudi wake ambaye kwa sasa alikuwa ni mzoga. Hakuamini kuona Hudihudi wake kwamba amekufa. Oh, Hudihudi umekwenda. Sheima alipapasa mbawa zake zilizokuwa zimekakamaa kwa kweli. Hudihudi alikuwa kipenzi chao.
Hudihudi, nisamee, nimekukosea kukuleta huku kwa babangu. Nisamee mimi.
Sheima alilia sana.
Na akiendelea kushika kichwa kidogo cha Hudihudi kilichotapakaa damu. Dr. Airat aliangalia tukio hilo na akapata machungu pia. Alielewa uhusiano uliokuwepo kati ya ndege huyo pamoja na Shaima. Ina maana sasa ndege huyo alikuwa ameshakufa. Alipomtizama mwanawe alimuona akiacha tabasamu kana kwamba amefurahishwa sana. Alihisi hasira kwa nini mtoto huyo alikuwa akizidi kuwa na roho mbaya kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda.
Bila shaka binadamu hazai mbuzi, na ndio maana Adili yupo hivi.
Dr. Airat alikosa neno.
Adili, umefanya nini? Kwa nini umemuua Hudihudi? Eh?
Dr. Airat alilalamika dhidi ya Adili ambaye alibaki kitabasamu.
Sina kuuliza wewe, ni kwa nini umemuua Hudihudi?
Dr. Airat alifoka sana na kumfanya Adili aogope sana. Kwani alifanya kosa gani? Alikuwa akimlipia kisasi mama yake kwa ajili ya maneno machafu ya msichana huyo mdogo.
Mama, huyu msichana mimi simpendi. Tangu amefika hapa amemfanya baba awe upande wake tu kila siku peke yake. Amemfanya baba aanze kuniweka mbali mimi hapa. Na hata alikuwa akikuita mama mbaya wa kambo mbele ya baba. Na baba hata hafanyi chochote. Mimi nimekasirika.
Dr. Airat alihisi hasira sana. Ni kweli hayo yote yalitokea, lakini aliona akimua Hudihudi ndio itakuwa suluhishi au ndio atapandikiza chuki na kuzidisha zaidi baina yao.
Nakuchukia Adili.
Shaima alilalamika sana na kilio pamoja na kwikwi. Alikuwa na huzuni sana kiasi kwamba ilimzidia na kuanza kujihisi mdhaifu. Na hapo akawa haoni vizuri mbele yake. Wakati huo Mustafa alikuwa akirejea kutoka kazini kwake. Alimwahidi Shaima kwamba wataenda kula nje usiku mmoja wa siku hiyo. Alistuka baada ya kumwona Shaima akienda chini na huku akiwa kamshika Hudihudi wake. Mamangu kipenzi. Hello. Alikimbia moja kwa moja kuelekea kwa Shaima. Dr. Airat alikuwa anapata hofu juu ya mtoto wake na hata kumwomba aende ndani haraka sana.
Shaima ame
Alishindwa aseme kitu gani kama utetezi kwa Dr. Mustafa. Mustafa alistuka baada ya kumwona mwanawe akipoteza fahamu zake akiwa kaushika mzoga wa ndege wake. Mustafa alipigwa na butwaa baada ya kumwona Hudihudi akiwa amekufa. Alihisi kama alimwagiwa vumbi iliyokuwa imempausha uso wake. Nini ambacho kimemkuta Hudihudi? Eh? Aliuliza kwa huzuni sana, kwani aliona jeraha kubwa sana juu ya kichwa chake. Haiwezi kuwa bahati mbaya, lazima ameuawa.
Mustafa, Shaima aligombana na Adili na hiyo ndio ikawa sababu.
Mustafa alihisi kana kwamba angeweza basi angemeza huyo mtoto. Aliweza vipi kumzuru ndege mpendwa wa binti yake na ndege mpendwa wa kijana wake Kim? Hilo halikuwa na umuhimu wakati huo. Alimpeleka Shaima chumbani ili akampatia huduma ya kwanza. Alikuwa binti yake, lakini alishindwa kumlinda. Alishindwa kumlinda ndege aliyempenda pia. Baada ya kumpatia huduma, alitoka nje na kumtafuta Adili. Hey, Adili, na kwamba njoo hapa haraka. Adili hakuweza kutoka, kwani alifahamu kabisa yani amemuuzi baba yake.
Mustafa, tafadhali muache. Muache, yupo katika hali mbaya pia.
Acha kutetea Airat. Hii hali itaendelea mpaka lini? Eh? Ikiwa hautaki kumkanya sasa hivi, hiyo inamaanisha atakuwa mtoto mbaya na asiyekuwa anashikika ukubwani. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri ninachokisema na hata ninachokimaanisha pia. Eh? Unanielewa vizuri? Dr. Airat alihisi kana kwamba anaambiwa mzaa, kwani yeye hakuwa mlezi bora wa mwanawe.
Naelewa Mustafa, lakini hii inasababishwa na wivu mdogo mdogo baina yao. Umekuwa ukimpendelea sana Shaima tangu ulipokuja. Kwa hiyo Adili akawa haridhishwi na hilo. Hiyo ndio sababu.
Hebu nyamaza wewe mwanamke wewe. Kama hukumfundisha mtoto wako kuridhika, itabidi asahau mimi kuwa ni baba yake. Kwani mara ngapi nipo na yeye? Nakaa na binti yangu mara moja sana, haswa anapokuwa likizo. Yeye nipo naye kila siku, kila kukicha, kila kukichwea, mchana niko na yeye. Lakini bado anaona muda haumtoshi.
Kwa hiyo hautoshi, si ndio? Inabidi atambue kwamba ninao watoto wangu pia. Mustafa alihisi kuwa na mwisho wa hasira zake. Aliwezaje kuwa na mtoto kama Adili? Hata hivyo hakuwa mtoto wake, lakini bado ilimlazimu kupita changamoto za kugombana na familia yake kwa ajili ya Adili.
Mustafa, ni ndege tu aliyosababisha unapata hasira kiasi hichi. Hii sio haki hata kidogo. Hata Adili anahitaji kupendwa zaidi na hatakiwi kuchukuliwa kama kijana wa kando, Mustafa. Lakini hata hivyo, aliyekufa ni ndege tu, anapatikana mwingine muda wowote, nyakati zozote zile.
Kiukweli kwa hayo maneno Dr. Airat alichochea zaidi kupigwa na Mustafa. Mustafa alimpiga sana makofi mawili Dr. Airat. Alidondoka chini kwani yalikuwa ni ya nguvu sana. Ni ya nguvu kupita kiasi, msikilizaji. Hivi Airat, na kwamba nisikilize kwa makini. Hivi tuseme kwamba unamchukulia Hudihudi kama ndege wa kununua sokoni, si ndio? Amekuwa nguo huyo. Eh? Mpuuzi wewe. Kwa kweli Mustafa alikasirishwa sana na huyo mwanamke. Alifadhaika mno. Ndiyo.
Mustafa, umenipiga Mustafa mimi. Eh?
Dr. Airat alikuwa akilia sana. Ina maana alipigwa eti kisa kifo cha ndege tu. Eh? Ya, ndio nakupiga. Na nitakupiga zaidi na zaidi. Unawezaje? Eh? Yaani unawezaje kufananisha ndege wa binti yangu mimi na ndege wa kawaida? Eh? Hivi unajua ni mapenzi mangapi yalipandwa kati ya ndege huyo na binti yangu? Ndege huyo alikuwa kama familia kwake. Eh? Alikuwa ni mjumbe. Wewe, alikuwa ni mjumbe mzuri kwa binti yangu. Angemfikishia salamu yoyote anayemtaka kupitia Hudihudi. Alafu unamuita ndege wa kawaida. Ndio sababu hata huyo kijana wako hakumchukulia uzito, si ndio? Eh? Macho ya Mustafa aliwaka sana hasira. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alilazimika kukaa na mwanamke huyu ili afanikiwe katika mambo yake. Lakini anaona kabisa uvumilivu kimshinda. Kwa kweli huyu mwanamke hafai. Kwanza ni careless. Anajijali yeye mwenyewe na nafsi yake tu. Amemweka binti yake katika wakati mbaya. No. Kwani alikuwa akisubiri nini kuachana na mwanamke huyu eti? Mimi najiuliza hivyo msikilizaji, mimi sijui wewe hapo. Wewe unajiulizaje? Ninong'oneze sikioni. Basi bwana.
Mustafa, hapana, sio hivyo kwa Adili. Sio hivyo.
Dr. Airat alijaribu kumpamba kijana wake mdogo asikutwe na upweke baada ya Mustafa kuwatenga. Nimekwambiaje? Nyamaza we mwanamke. Kwa kweli Mustafa alihisi atakufa kwa hasira. Maana kadri alivyokuwa anazidi kujibana kwa mwanamke huyo, ndivyo alivyozidi kupandwa na hasira sana. Alijikuta kibana koo lake ambalo lilitamani kutapika damu. Kuliko endelee kukaa hapo na apigane na mwanamke huyo, taratibu aliondoka eneo hilo na kwenda kumchukua binti yake aliyekuwa bado amepoteza fahamu zake. Alimweka Hudihudi katika kiota chake na kisha akawa anaondoka.
Mustafa, unaenda wapi? Unampeleka wapi mtoto akiwa katika hali hiyo wewe Mustafa?
Dr. Airat alihisi kana kwamba Mustafa alikuwa akienda kwa Saida na yeye mwenyewe hakuwa tayari kwa hilo. Aliziba njia yake.
Mustafa, hapana, hauwezi kufanya hivi. Huwezi kwenda kwa Saida tena.
Ukweli ni kwamba tayari Dr. Airat alishajipa matumaini ya kwamba Mustafa kuwa mume wake wa daima na ataachana na Saida muda wowote ule. Ndiyo, na ndicho kilichofikia hapo. Kwa hiyo Airat alihisi anaweza akarudi kwa mwanamke wake wa kwanza ambaye ni Saida, angali yeye bado yupo katika ndoa yake mpya kabisa. Lakini bado mwanaume huyu alishindwa kumfanya yeye awe mke na kuamua kuwa anamalizia haja zake kwa Saida ili hali tayari wametalikiana. Nimekwambia pisha njia, mpuzi wewe, naweza kukua Airat. Siwezi kudhibiti hasira yangu juu yako pamoja na huyo kijana wako Adili. Na ndio maana nataka kuwaepuka kwa wakati huu. Tafadhali nakuomba niachie we mwanamke wewe. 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 Mustafa alisema ukweli uliopo moyoni mwake. Alihisi kana kwamba angewaua iwapo angezidi kukaa hapo.
Huwezi kwenda kwa huyo mwanamke wako Mustafa. Tayari mmeshaachana.
Mustafa alihisi kana kwamba anafanyiwa mzaha. Ni kweli wameachana, lakini yeye hakuwa amemwacha. Alikuwa bado anampenda sana Saida. Hata kama aliachana na Saida kwa sababu alikosa namna, kwani Saida alimchukia sana baada ya yeye kumwoa Dr. Airat. Lakini haina maana kuwa yeye alimchukia Saida. Hapana. Nimekwambia pisha njia. Puzi wewe.
Mustafa, najua haumpendi tena, si ndio?
Dr. Airat alishindwa kujizuia na kuuliza swali kama hilo. Unakosea. Yeye ndio aliniacha mimi. Mimi siku nimetaka kuachana naye. Na kuhusu kumpenda hilo haliwezi kubadilika. Nadhani unafahamu zaidi. Ni kwamba yeye ndio mlinzi wa moyo wangu. Narudia tena. Yeye Saida ndiye mlinzi wa moyo wangu, we mwanamke, elewa hivyo. Mustafa aliondoka zake, hakutaka kuendelea mjadala. Hakutaka kuendelea na huyu binti kwa sababu anatambua kabisa wasingeendelea kuzungumza. Zaidi ya vitendo vingeendelea pale. Huenda angepigwa ngumi, huenda naye mwenyewe angemfikisha sehemu mbaya sana. Ndio. Dr. Airat alihisi kana kwamba angekosa fahamu zake. Tangu aoane miezi karibu 8 sasa, Mustafa hakuwahi hata kumkaribia. Hata busu hakuwahi kupata, na bado alikiri mbele yake yani kwamba alimpenda sana Saida. Tukirejea nyumbani kwa Saida, alikuwa amemaliza kumtengeneza Muzda nywele zake vizuri, kwani alikuwa akikutana na mchumba wake siku hiyo. Alimpamba vyema bila vipodozi, lakini alionekana kupodoka zaidi ya Cinderella.
Wifi, mpaka namuonea wivu.
Mariamu alilalamika sana.
We naye, zamu yako bado. Muda wako ukifika utapendeza, sawa eh? Jamani wifi, mpaka mimi nakuonea wivu. Uliwezaje kujifunza vitu vingi namna hii? Kujifunza ni kitu kingine na kujua ni habari nyingine tena. Sawa eh? Ukitaka kufahamu kitu kwanza weka nia. Weka bidii katika kujifunza mpaka ujue. Sawa Miss Tanzania ajaye? Sitaki tena kuwa mwanamitindo, nahitaji kuwa msanii bora wa kike. Ujue nini Mariam? Mariam una sauti nzuri sana. Sema mpangilio wa nyimbo zako ndio ambazo zinakufilisha.
Muzda alinungunika, alitamani kuona mafanikio ya mwenzake.
Ni kweli, hata sijui nifanye nini. Hata mwalimu wangu wa muziki huwa analalamika sana dhidi yangu.
Said alimwonea huruma sana. Akakumbuka namna Mustafa anavyoweza kuimba na hata kucheza na ala zote za muziki vizuri. Kwa nini kaka huyu asingekuwa mwalimu wa Mariam?
Natamani kama mngekuwa karibu na Mustafa. Wifi, nakuomba ishia hapo hapo. Yeye ni kaka yetu asiyekuwa na haya.
Walimkatiza kauli yake kwa pamoja sana, kana kwamba waliwaza sawa. Sio siri Mustafa aliwatoka sana rohoni.
Lakini kwa ajili ya faida yako Mariam. Sio kila mtu atatumika kama faida wifi. Kaka Mustafa endelee kufaidi tu maisha yake na familia yake mpya. Sisi sio tena ndugu zake, tushajitoa. Hata iweje atabaki kwa ndugu yenu, sawa?
Saida aliwasikitikia sana. Ukweli ni kwamba ameachana na Mustafa, lakini bado anampenda sana. Hata huwa anamfanyia visa vingi sana, sio kwa sababu hampendi, la hasha. Ni basi tu anataka kumnyosha.
Kama angekuwa mume wako.
Saida alikosa la kusema. Ina maana walimchukia Mustafa kwa sababu yake, kwa sababu walimtelekeza siku ya harusi yao na kuja na mwanamke mwingine mbele ya hadhira za watu. Basi walimdharau sana. Mbona kama hakuwa na msaada na mtu yoyote.
Acha kumwonea huruma wifi. Alikufanyia ukatili usiovumilika ujue. Ilibaki kidogo tu ufe kwa sababu yake, unakumbuka?
Mariamu alimkumbatia sana Saida akiwa na nia kumweka sawa. Mnanichukia kiasi hicho? Eh? Wote wawili walistuka na kuangalia mbele yao. Alikuwa ni Mustafa aliyekuwa amembeba Shema mikononi mwake, na upande mwingine kabeba kiota cha ndege wake ambaye ni Kasuku Hudihudi. Alionekana amelala usingizi bila hata kuamka. Saida alistuka na kwenda kumchukua Shema, alizani amesinzia.
Kwa nini umemrejesha bila kunitaarifu? Ningemjia mwenyewe mwanangu. Hukupaswa kuja hapa.
Mustafa alihisi kupasuka kwa maumivu makali sana. Kweli Saida hakutaka asogee kabisa katika nyumba yake. Alitaka aishi mwenyewe na watoto bila hata kumuona Mustafa maisha yake yote. Mustafa akiwa akamtolea macho Saida muda huo huo, Saida akagundua kwamba Sheima hakuwa amesinzia bali alizimia. Sura yake ililipuka kwa hofu sana. Hakuamini alichokiona, ina maana Sheima alizimia.
Sheima, Sheima.
Oh, alipagawa baada ya kuona mkono wa mtoto wake ukienda wenyewe. Yaani akiupeleka kulia unakwenda wenyewe, akiurudisha kushoto ndivyo ulivyo. Muzda na Mariam haraka sana walisogea na kumwangalia. Wakagundua Sheima amezimia. Mariam alileta maji na huku Muzda akimtuliza Saida. Mustafa alihisi hatia sana. Mwanae alipitia hali mbaya sana kwa ajili yake. Aliona mfadhaiko na sura ya kujali na yenye hofu kwa Saida. Ili hali Dr. Airat alikuwa na hofu juu ya kumlinda mwanawe tu.
Mama, Dasima kaja?
Swali la Mustakimu aliyeingia ndani na toi la farasi liliwapelekea kuwatia hofu watu wote wale pale. Ina maana watamjibu nini iwapo atagundua kwamba dada yake alipoteza fahamu? Watajibu kitu gani? Mariam alimnyunyizia maji Sheima, na hata ikikuchukua muda mrefu sana fahamu zake zikaanza kurejea. Watu wale watatu walihisi kupagawa. Ina maana Mustafa alikuwa mzembe kiasi gani hadi Sheima kazimia? Saida alishindwa kujizuia baada ya kumlaza Sheima katika kochi. Alimfuata huyu Mustafa ambaye ni mshenzi wa tabia na hata kumshika kola yake kana kwamba angeweza hata angemmeza tu.
Unawezaje Mustafa? Unawezaje kuwa mzembe kwa binti yangu? Eh? Unawezaje na kuuliza?
Hofu aliyokuwa nayo Saida sio tu ilimuumiza Mustafa, lakini pia ilimpa furaha sana. Kwani alikuwa na wasiwasi juu ya Sheima zaidi kana kwamba alimzaa. Hata alipokosa pindi pale Sheima akimuhitaji, basi Saida alikuwa na wasili. Kwa kweli hapo mwanzo alipatia kumuoa Saida mwanamke kama huyo, mwanamke mwenye mapenzi ya dhati. Lakini kwa nini alipata msukumo wa kumuoa Dr. Airat na hata akampatia Saida talaka na kuachana naye?
Kwa nini binti yangu amekuwa katika hali hii? Sina kuuliza wewe.
Saida alifoka sana na huku akimsukuma Mustafa aliyeshindwa kuzungumza. Mustafa aliweza tu kuinua kiota cha ndege aliyekuwa amemshika mikononi mwake na kumwonyesha ishara Saida, ili kwamba Sheima alipatwa na hali hiyo kwa ajili ya Hudihudi. Saida alipigwa na butwaa sana. Ni Hudihudi. Alishindwa kuamini iwapo Hudihudi atakuwa amekufa.
Mustafa, Hudihudi amekufa? We.
Saida alihisi kana kwamba atachanganyikiwa. Koo lake lilimkaba kwa maumivu na machozi akamshindwa kabisa kuhimili. Yalianza kumiminika kutoka ndani ya uvungu wa moyo wake na hata nje ya mwili wake. Macho yake yalijaa machozi sana. Hudihudi ni ndege ambaye alimpata akiwa bado kifaranga kidogo sana. Alimpatia Sheima akiwa bado kinda, na ukaribu wake na Hudihudi ulianza hapo. Hata binti yake angemtumia Hudihudi kumfikisha ujumbe atakiwepo ofisini kwake, lakini leo hii hakuna tena.
Mama, Dasima kaamka?
Mustakimu aliyekuwa karibu na Sheima alimkumbusha mama yake kuhusu Sheima, huku akijaribu kumuinua Mariam na Muzda waliobaki hawana hata neno pia juu ya kifo cha Hudihudi. Iweje leo ndege mzuri kama Hudihudi amekufa, na wakati ndege huyu alikuwa na afya tele na tena ni mtiifu sana kwa Sheima pamoja na Kim, eti leo awe amekufa? Ni kweli jamani? Sheima alipoamka tu alitamka jina
Mama.
Said alishindwa kumsogelea kwa sababu hakujua ni vipi amwambie binti yake kuhusu ndege wake mpendwa Hudihudi.
Mama, Hudihudi amekufa.
Sheima alilia sana kwa nguvu. Mariamu aliweza tu kumkumbatia binti yule wa miaka 4. Alitambua umuhimu wa Hudihudi katika maisha ya Sheima. Kimu alikuwa mdogo hivyo basi hakuelewa maana ya kufa kwa kweli.
Dasima, unasema Hudihudi amekufa?
Alimuuliza bila hata kuelewa maana ya neno kifo. Sheima alimkumbatia Kimu na kuanza kumwambia,
Kimu mdogo wangu, wewe si mwanaume shupavu na mwenye akili? Ndiyo Dasina. Sasa unakumbuka nilikwambia kuwa Bozo Ametangulia juu, hatutamwona tena. Nakumbuka na hatujamwona tena. Basi na Hudihudi wetu hatutamwona tena Kim.
Kwa hayo maneno Shema alilia sana kwa sauti na kumfanya Kim aelewe kwamba Hudihudi ameenda juu na hatutoweza tena kumuona. Hatoweza tena kurudi katika maisha yao.
Mustafa, nini kilitokea? Ni kwa nini Hudihudi amekufa Mustafa? Kwa nini ana damu kichwani? Ina maana alipigwa na jiwe?
Saida alihisi kuchanganyikiwa sana. Alihisi kabisa kufadhaika moyoni. Mustafa alipata kigugumizi mbele ya Saida, kwani alihisi ana hatia kubwa sana. Amekuwa mzembe leo kwa mara nyingine tena. Amekuwa mzembe kwa watu wake wa karibu, watu wake muhimu sana. Hapana, ilikuwa ni bahati mbaya sana wakati watoto walikuwa wanacheza.
Hapana mama, Adili amemua Hudihudi. Amempiga na kiatu kichwani, amesema eti ananichukia sana. Anatuchukia mimi na Kim tunamuibia baba yake.
Shema alishindwa kabisa kuzuia hasira zake. Eti juu ya baba yake anawezaje kumfichia makosa Adili? Adili amekuwa mtoto mbaya sana kwake siku zote, na hata baba yake hakuwa amefanya kitu.
Mustafa, ni kweli anayoyasema?
Saida alihisi kurukwa na akili. Hivi kweli maisha ndo yamemgeuka kiasi hicho kama karata? Karata isiyoeleweka kiasi hichi. Mustafa alikuwa mume mzuri tu pamoja na baba bora aliyewapenda wanawe siku zote. Na Saida licha ya kuachana na Mustafa, hakuwahi taka watoto wamuelewe vibaya baba yao. Ida, ukweli ni
Usiniite jina langu nimekwambia.
Saida alikuwa mwisho kabisa wa akili zake. Aliweza tu kuachana na huyo mwanaume mpumbavu na kumchukua Hudihudi, na kisha akawaendea wanawe waliokuwa akilia sana kwa nguvu. Ni kwa sababu ya kumpoteza Hudihudi, ndege wampendaye, ndege mpeleka salamu, ndege asiyeshindwa na jambo. Kiukweli alishindwa kujizuia kulia. Alifahamu ni jinsi gani walikuwa na furaha pindi pale walipokuwa karibu na Hudihudi. Ida, naomba nikae nao hata kwa muda tu, wana huzuni sana. Mustafa aliomba hiyo nafasi na kusababisha Mariamu na Muzda waliokuwepo kimya kufungua vifua vyao vilivyokuwa vimeganda kwa hasira na chuki dhidi yake.
Unawezaje kuthubutu?
Muzda alifoka sana na kusahau kama alikuwa ni mdogo sana kwa Mustafa. Utakaa kimya ninapozungumza na familia yangu. Unatakiwa hilo. Mustafa alifoka kana kwamba aliona Muzda akimkosea adabu.
Familia ipi? Siku zote umekuwa kipaumbele kabisa kuipa misukosuko familia yako mwenyewe. Umempa nini wifi katika miaka hii yote? Zaidi tu ya kumpatia mateso. Tafadhali, hatuwezi kuvumilia kaka katika hili.
Mariamu alizungumza sana moyoni. Kwa kweli kaka yao amekuwa mtu wa hovyo sana asiyekuwa anaaminika. Anaweza tu kufanya kazi vizuri kwa juhudi zote na bidii zote, lakini linapokuja suala la mahusiano, yeye ni loser. Mustafa aliwaangalia hawa majinamizi wa kike wawili, akatamani kuwala nyama mbichi sana. Mustafa alisogea karibu yao na sura ya kutisha na hata kutaka kuwaburuza. Hapo ndipo Saida akasimama mbele yake.
Usisubutu kuwagusa Mustafa. Sitaki matatizo nyumbani kwangu. Matatizo nilionayo mimi yananitosha.
Alinungunika sana Saida. Na huku akiwa amempigia magoti Mustafa alishindwa kuhimili maumivu yake. Mwanamke huyu anawezaje kumpigia magoti kwa makosa yake mwenyewe? Alibonyea chini na kumuinua, lakini bado Saida alipiga goti akimwomba atoke nje. Ida, usinifanyie hivi. Unaniumiza kiukweli. Alijiona akipoteza ulimwengu shingoni kwake. Saida hakuinuka hata kidogo. Watoto walikuwa wakilia tu na hata hawakuweza kumsogelea baba yao tena. Alionekana wa kutisha kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Mustafa alipata maumivu zaidi kuona Saida amepiga hadi magoti eti kisa hakumtaka kumuona tena hapo nyumbani. Alitaka atoke wapi? Aelekee wapi sasa? Akaishi wapi? Alikuwa mwisho wa kuondoka kabla hajasimamishwa na mawimbi makali kutoka kinywani mwa Saida. Hakumwonea huruma hata kidogo kiukweli.
Na usiwahi kutokea mbele yangu tafadhali. Na sitaruhusu binti yangu wala mwanangu kuja kwako. Hawatakuja katika familia yako. Ukiwakumbuka mtaarifu mama, nitawapeleka huko, utawaona. Lakini si huko unapoishi na mke wako.
Moyo wa Mustafa ulipasuka vipande vipande. Ina maana hakuwa wa maana tena kwake, hata kwa kupiga simu. Hakuweza kusema neno zaidi, aligeuka na kuondoka. Saida alihisi kuvunjika maini pamoja na uti wa mgongo. Kweli alikuwa hatamani kabisa kumwona tena Mustafa. Eti alibaki akilia tu. Ndipo alipotokea Asia akiwa na jagi la sharubati ndani yake.
Bi mdogo, ukweli wewe haukufaa kusema maneno hayo kwa kaka mkubwa. Ehe. Na wewe hapo ulitaka seme nini? Ulitaka wewe mkimye milele? Ni kaka yetu sisi, lakini anakatisha tamaa. Ameshindwa kumlinda ndege mdogo kama Hudiudi kwa ajili ya mtoto wake, bali amesimama upande wa mtoto wa mtu mwingine. Kweli kaka Mustafa anastahili mtu kumpa somo kabisa.
Muzda alilalamika sana, na kabla simu yake haijaita mikononi mwake.
Sawa, hatukai. Nisindikize tuwai.
Muzda alimgeukia Mariamu. Saida kuelewa kwamba Muzda alikuwa akienda kukutana na mchumba wake, kwani kwa sasa amepata mahusiano sahihi, sio kama ya yule mpuuzi Amimo.
Wifi, tunatoka sisi.
Walimwaga wifi yao kwa busu na hata kwa busu watoto wawili waliokuwa na waomba wanyamaze.
Sawa auntie.
Shema alijizuia kulia, lakini kila alipomkumbuka Hudiudi alijikuta hawezi kunyamaza.
Mama, mimi ndio sababu ya Hudiudi kufa.
Shema alimkumbatia sana mama yake na kumwambia, na tena akiendelea kutoa machozi binti yule mdogo.
Hapana mpenzi, hakika sio kosa lako mwanangu. Hata hivyo Hudiudi amekufa, lakini hatutampoteza milele, sawa?
Saida alimbembeleza binti yake akiwa akamkumbatia vizuri.
Tutafanya nini sasa mama? Hudiudi hawezi kuinuka tena. Nahisi kumchukia sana huyu Adili mama. Amekuwa mbaya sana hadi amemuua Hudiudi wangu.
Shema alizidi kulia sana. Saida alishindwa afanye kitu gani ili kumweka sawa Shema.
Mpenzi, unakumbuka niliwahi kuambia kwamba unaweza kumkumbuka tu aliyekufa kwa kuweka kumbukumbu nzuri naye?
Shema alitulia na kuitikia kwa kichwa baada ya kukumbuka maneno mama yake.
Sawa kipenzi. Sasa ni hivi, wewe, mimi na Kim tunafaa kumstiri Hudiudi katika hali ya kumbukumbu nzuri zaidi, sawa?
Kim na Shema kwa pamoja walimwangalia. Macho ya watoto wao wazuri yaliashiria swali moja kwa pamoja.
Kiaje mama? Hudiudi amekufa ndio, lakini nafsi yake itaendelea kuishi. Nikisema nafsi inamaanisha kwamba moyo wake mzuri na wa uchangamfu, sawa vipenzi?
Aliwaambia, lakini bado walikuwa hawajaelewa.
Ndiyo malaika wangu wazuri. Sisi hapa tunampenda Hudiudi kutoka ndani ya nyoyo zetu, si ndio? Ndiyo mama, tunampenda sana Hudiudi. Sasa basi, inabidi tufanye jambo ili kumwenzi Hudiudi. Hata ukitaka kuongea naye utazungumza naye kupitia kumbukumbu tuliyoiwekeza kwa ajili yake.
Waliitikia kwa vichwa vyao.
Sawa mama, lakini aje? Usijali mwanangu.
Saida aliwatoa nje ya nyumba yao na kwenda nao maeneo ya bustani. Alifika huko akiwa anaongozana na Asia. Saida alishika mche wa mparachichi ulikuwepo mikononi mwake na huku Kimu akiwa amemshika Hudiudi. Walifika eneo moja, Saida akachimba shimo kirefu kidogo na tena ni pana kiasi chake.
Aya, Kimu mlete Hudiudi.
Saida alimchukua Hudiudi na kumtoa ndani ya kiota na kisha akamtanguliza katika shimo hilo. Watoto walibaki wakimtizama tu. Saida alifukia na udongo kiasi chake na kisha akachukua mche wa mparachichi na kupandikiza juu yake. Sheima na Kimu walishangaa sana.
Mama, umefanya nini? Sasa hapa wapenzi, mnisikilize kwa makini. Hapa si mmeona nimemzika Hudiudi? Na kisha nikapanda mche juu yake. Sasa hapa Utakuwa Shema ukimwagilia maji kila siku asubuhi, mchana, kama ukiwepo na jioni pia. Tutauchukulia mche huu kama Udiudi, sawa?
Walikuwa hawajamuelewa. Saida ikabidi aweleshe tena.
Hapa chini nimemzika Udiudi wanangu, na kisha juu yake nikaweka mche wa mparachichi. Kwa hiyo basi mche huu ukiota ni ishara njema kwamba Udiudi amepumzika kwa amani, na mche huu ukisinyaa, hiyo ni ishara kwamba Udiudi hana amani huko alipo. Kwa hapo mtakuwa mmenielewa? Sawa mama, nitahakikisha nampatia Udiudi wangu amani huko aliko, na nitakuwa nikiongea naye pia mpaka akuwe mkubwa, si ndio mama?
Sheima alimwangalia sana Saida ambaye alimuitikia ndio.
Sawa, lakini Udiudi hatapenda iwapo utakuwa na huzuni. Atapenda uwe na furaha siku zote mwanangu.
Sheima alitabasamu na kumwagia maji katika mche huo. Umefanya kazi nzuri sana Bi Mustafa. Hakika wewe unastahili kwa mke wangu. Tena na tena. Sikukosea kukufanya wewe kwa mke wangu kabisa. Mustafa aliyekuwa amekaa katika bembea ya watoto alitizama tukio zima na jinsi gani Saida alivyokuwa akizungumza na wanawe, na yeye Mustafa alikuwa akiwaangalia tu watu hao. Saida alijisikia hasira sana. Alifadhaika pindi pale alipomwangalia huyu mwanaume asiyekuwa na aibu. Hivi kweli kwa kosa lake kubwa alilofanya bado aliendelea kuwepo hapo? Kimu alikimbia kwa baba yake. Kwa kweli mambo ya ugomvi wao hayakuwa akimuhusu sana hata kidogo.
We Kim, Kim, nakuomba rudi hapa. Rudi nakwambia.
Ah bwana, njoo huku simba wangu shupavu. Njoo bwana. Mustafa aliinua mikono yake na Kimu akamkimbilia. Shema alihisi hasira sana. Yaani Kimu ameamua kumsikiliza baba na kupuuza maneno ya mama yao, wakati baba yao alishawahama na nampenda Adili zaidi na Hairat. Kwa nini kijana huyu anafanya maamuzi mengine haya magumu?
Mustafa, nakuomba uondoke nyumbani kwangu. Narudia tena Mustafa, nakuomba uondoke nyumbani kwangu. Mbona jambo jepesi tu, eh?
Saida alifoka na huku akimwelekea kwa haraka sana alipo. Mustafa alitabasamu akiziangalia hatua za Saida ndani ya gauni la kumwaga lililoishia magotini. Alionekana kama mcheza movie fulani wa kike aliyekasirika.
Mama, mwache tu Kimu abaki naye, sisi twende ndani ukanipikie.
Shema aliushika mkono wa Saida na Saida akasimama bila hata kufanya chochote. Alimwangalia Mustafa kwa hasira akitamani kummeza pia. Kwa kuwa Shema alisema anataka kula, basi alikuwa na wasiwasi labda hakuwa ameshiba wala kula chochote kwa huyo mwanamke mchawi.
Embu twende mpenzi.
Alishika mkono wa binti yake Shema akawa anaondoka zake. Upike kingi basi chakula, maana kiukweli nina njaa sana. Mustafa alimkumbusha Saida akiwa na ishara kwamba ana mpango wa kuondoka sai.
Mustafa Badru, huna sehemu nyingine ya kupata chakula chako? Iwapo huwezi kusahau kabisa kuhusu hapa. Hata hivyo unaye mke wako na mimi si mke wako.
Mustafa alitabasamu na kumwangalia Kim. Mtoto mdogo pia alimcheka. Unanicheka? Mustafa alimkazia macho Kim, akakaza macho yake bila aibu.
Ndio,
alijibu kwa ujasiri sana kwa sauti yake jeuri. Huna haya wala kuogopa? Mustafa alishtushwa na tabia huyu mtoto wake wa kiume, mtoto asiyekuwa na uoga.
Naanzaje sasa kuogopa? Mimi naitwa Mustakimu Mustafa Badru.
Kimu alimjibu Mustafa katabasamu. Hakika ni kijana wake mpendwa. Kim, nahisi njaa bwana. Mama hakuwa amepika chochote leo mchana. Mustafa ulafi ulimshinda sana. Aliwaza kula hata kiporo tu. Ni kwa sababu alimisi chakula cha Saida, apate mlo mzuri akiwa kwa Dr. Airat.
Baba, mama ana ubaguzi huyo, nimeona huwa anapika zaidi akiwepo na Dasima. Na mara nyingi husema eti ni vyema zaidi kuwa na binti Eh? Mimi ni kama nipo nipo tu baba.
Kimu alipata wivu sana, Mustafa akatabasamu. Alikumbuka hata kipindi Saida amenasa ujauzito, akajigundua alikuwa na taswira isiyoeleweka. Ni kama alitamani kubaki na Sheima pekee akiwa katika maisha yake. Mwanamke asiyekuwa na haya huyu. Kwa hiyo alitegemea kuishi maisha yake yote bila hata kupata mtoto. Ni upuuzi sana na hana akili kabisa. Hakujua ilivyo muhimu kwamba kijana wa kiume kwa Mustafa Badru ni mrithi wa kwanza wa familia Badru. Hakujua hilo. Sio kweli bwana. Mama yako anakupenda sana ujue wewe. Mustafa alimtekenya Kimu akaanza kucheka. Baba na mwana walionekana kupendeza sana zaidi walipokuwa wakicheza mwisho wa siku, wakaanza kucheza mpira wakigombaniana. Huku ndani Sheima alikuwa akimpa mama yake kila alichoagiza wakati wa kupika. Hiyo ilikuwa ni desturi ya Saida na binti yake Sheima. Sheima huwa anakaa pembeni yake ili kutazama mapishi ya mama yake.
Mama, acha leo nikate kitunguu.
Sheima alitamani kabisa hata siku moja akate kitunguu, kwani mama yake humzuia kila siku. Siku nyingine atamruhusu waandae nyanya pamoja, lakini sio kwa kitunguu.
Mpenzi, kitunguu wakati wako bado kukata. Kwani haujui methali ya namkata mwanangu na leo mwenyewe? Haujui hilo?
Saida alimuuliza Sheima, hakuonekana kujua hiyo methali.
Mama, sio poa kila siku unakataa tu. Ah. Basi ngoja kwanza nipike. Eh? Nipatie mkono wako kipenzi.
Sheima alimpatia. Saida aliushika mkono ule ambao uliishia moja kwa moja katika kiganja chake. Alimbusu akiwa anaufunga na kisha akaufungua. Sheima alitabasamu sana.
Mama, unaanza kunizuga tena.
Wow. Alistuka sana.
Hapana, sifanyi hivyo. Nataka unipe jibu la haraka sana kupitia mkono wako. Leo jua limechomozea upande gani? Eh?
Sheima alicheka sana kwani zamani hakuwa akifahamu, lakini sasa hivi anajua.
Mama, ukweli ni kwamba jua halichomozi upande wa kulia wa mkono wala kushoto. Mama, jua huchomoza mashariki na huzama magharibi.
Sheima alitabasamu sana. Saida akapauka kama karatasi.
Sio kweli. Nani alikufunza?
Saida alimkasirikia huyo aliyemfundisha haraka sana, kwani atasababisha Sheima akate vitunguu. Sheima alicheka.
Ni baba alinifundisha vitu vingi zaidi nilipokuwa naye. Mara hii sikusahau kumuuliza.
Sheima alikuwa na raha sana. Saida akamishia hasira zake kwa Mustafa.
Yaani huyo babako ni muongo, alikudanganya tu. Mama, sio uongo, hata niliona kwenye kipindi cha watoto cha TV. Ni ukweli usiofichika kweli mama.
Saida alipata aibu sana. Hakuwa na jinsi zaidi kumpatia kitunguu ili aweze kukata. Basi Binti Sheima alishangilia sana. Akaanza kukata kipande cha kitunguu. Saida alihisi kumwonea huruma atalia muda si mrefu huyu mtoto. Na kweli hakukaa sana na kuanza kutoa machozi. Saida alimwonea huruma sana na kumwambia aache.
Acha mpenzi.
Saida alikuwa akimpokonya kisu, Sheima akajing'ang'ania sana.
Mama niache bwana, nimalize. Kumbe hata wewe huwa unaumia na ndio maana hutaki niwe nakata. Niache mimi.
Saida alichoshwa na ubishi wa binti yake.
Hapana kipenzi, mimi huwa siumii, mimi ni mkubwa. Eh? Vitunguu huwa haviumizi wakubwa mama, sawa?
Saida alimwambia binti yake, lakini Sheima hakuweza kusikia.
Namaliza mama, namalizia tu.
Sheima hatimaye alimaliza, maana mama yake Saida alimwacha asije kujikata na kisu bure.
Jamani binti yangu, ona macho yako mazuri yalivyokosa nuru, eh? Tazama.
Saida alimshusha chini na kumketisha katika kiti hapo jikoni.
Mama.
Sheima alideka sana.
Nitahisi njaa nisipokaa hapo.
Saida alimwangalia huyo binti anayejua kudeka sana akiwa karibu yake. Binti Saida alijisikia raha sana. Hakika wiki moja ilikuwa ni kama mwaka mzima kwake. Aliumisi usumbufu wa huyu binti mzuri. Kwa kweli ilikuwa ni raha sana kwa huyu binti.
Sio siri, Sheima ndo mtoto ambaye anampa Saida maana halisi ya kuwa mama hata kabla hajapata mtoto wake mwenyewe. Alijitahidi kupika haraka haraka na kupakua chakula kidogo, akaanza kumlisha hata kabla ya wengine.
Mama, nilimisi sana chakula unachopika wewe. Sikuweza kabisa kula chakula cha yule mchawi, mi sikuweza, kibaya.
Sheima alimwambia Saida, na huku akitafuna chakula bila hata kusubiri. Alikuwa akiachama mdomo wake kila wakati.
Mama, tena.
Aliachama mdomo wake na Saida hakuchoka kabisa kumlisha. Mustafa na Kimu waliwasili eneo hilo na hata kuwakuta wawili hao wakiwa wanalishana kwa mahaba makubwa. Kimu alikuwa sahihi sana. Saida hakufurahi zaidi akiwa na Shaima.
Mama, nahisi kushiba sasa.
Shaima alideka sana akishika tumbo lake dogo. Saida alimshika tumbo lake dogo na kufanya kama anamsikilizia hivi.
Haujashiba ipasavyo. Inaonekana kabisa ameteseka sana binti yangu.
Saida alionyesha kusikitika sana kwa kutania.
Ndiyo mama, sana.
Sheima pia alimuiga mama yake. Yaani Mustafa na Kimu walijiona kama hawastahili kuwepo hapo.
Kwa hiyo Dasima utakula tena na hapo baadaye?
Saida na Sheima walistuka sana na hata kugeuka kuangalia hao wawili waliobebana. Saida aliona aibu na kujificha katika kifua cha mama yake.
Anajificha eti kabisa. Lakini baba, anajipenda sana wenyewe. Mama na Dasima hufanya hivi hivi kila mara.
Mustafa alihisi wivu pia. Saida ana raha sana akiwa na Sheima, wanadekezana kupita kiasi. Hivi aliwahi kuwa na furaha kama hiyo alipokuwa akimlisha? Alikunja midomo yake midogo.
Yeah.
Kule Mustafa, mimi sina akili. Namwonea wivu binti yangu mwenyewe jamani. Alijistukia na kusogea karibu na Saida akiwa kambeba Kimu mikononi mwake.
Mama, na mimi nilishe kidogo.
Kimu alimuomba mama yake. Saida alipinga mara moja.
Hapana, wewe ni wa kiume mpenzi. Huwezi kula jikoni, sawa?
Saida alimwambia Kimu, akainamisha sura yake kwa huzuni sana.
Mama, mpe kidogo tu Kimu.
Sheima alijaribu kumwombea mama yake.
Hapana, haiwezekani. Yeye ni mwanaume, hafai kuonja. La sivyo atakuwa kidokozi. Sawa?
Na mimi je, nitakuwa kidokozi vile vile? Mustafa naye mwenyewe alitaka kuonja. Saida alihisi kumpiga ngumi kichwani. Hivi anakichaa huyu mtu? Na eti anataka kuonja.
Jamani, chakula nimeivisha. Iwapo mnataka kula hebu twendeni mezani. Jikoni tena?
Saida alichanganyikiwa sana na kuandaa chakula katika vyombo na kupeleka mezani wapate kula.
Baba, twende.
Sheima alimwambia na kusahau kama alikuwa amemnunia baba yake. Mustafa alihisi faraja sana kwamba binti yake mwenyewe moyo wake umekuwa mlaini sana. Ni kawaida tu na ni kama Saida wake. Kwa sababu huyu Saida mara nyingi sana akikasirika baadaye huachana na hasira zile na pia huingia katika mstari.
Si nilikwambia mama hufanya mambo mengi sana kwa ajili ya Dasima. Sasa hivi amepika kwa ajili ya furaha kwa kuwa Dasima amekuja nyumbani. Hey.
Kimu alimchochea baba yake ambaye alitamani kabisa kuipata nafasi ya Shaima. Kweli Saida alimpa nafasi kubwa sana huyo binti kuliko hata mtu yoyote mule ndani. Nisikilize mwanangu, na mimi nitafanya mambo mengi sana kwa ajili yako, sawa? Kimu alivimba kifua kuona hayo mambo sasa yanaenda kuwa safi. Hatimaye chakula kilikamilika kuandaliwa mezani. Kimu akawa anawatazama tu Shaima iwapo atakula tena. Asia aligundua na kuzungumza kwa kusudi.
Kim, Dasima muda ule alikuwa akionja tu, sawa eh?
Sheima akastuka, ina maana Kim hakutaka yeye ale.
Sijasema neno hata hivyo.
Kim alipata aibu sana. Kwa nini alistukiwa? Akajitupia kwa baba yake na akitaka kula akiwa amebebwa.
Mama, leo ba mdogo Azraji atakuja kulala huku.
Mustakimu aliona muda sasa umeenda na Azraji hajawasili kama ilivyo kawaida. Saida alipata mstuko na kupaliwa. Huyo Mustakimu kaleta habari za Azraj wakati ama nyakati ni mbaya kama hizo. Yaani ni muda wa usiku sasa. Ni kwa nini anazungumza hivyo mbele ya Mustafa? Basi Saida alikohoa ili kujituliza. Umesemaje wewe? Mustafa aliuliza kwa mshangao sana na hasira kidogo. Alikuwa na njaa lakini alihisi kupata uchungu sana katika koo la kupitisha chakula. Azraji, kwani huje kulala hapa? Alimkazia macho Saida. Saida aliyakwepa macho yake mara moja. Haraka sana akazidisha kula kwa pupa mno. Mustafa alimweka Kim katika kiti na hata kumuuliza vizuri. Vipi, baba mdogo Azraji huwa anakuja kulala hapa? Eti mwanangu. Eti niambie basi. Kim alimwangalia mama yake ambaye hakuonyesha kujali tena. Kim akaona kwani kuna ubaya gani?
Ndio, huwa anakuja hapa anakula na kisha analala.
Okay.
Lakini huwa analala kwetu. Bamdogo Azraji ni bamdogo mzuri sana. Anatujali na ndio maana anaogopa kutuacha wenyewe ukiwa wewe haupo baba.
Sheima pia alijibu na kuzidi kumpandisha Mustafa hasira bila wao kufahamu. Mustafa aliinuka na kutangulia chumbani alipokuwa akilala na Saida hapo awali. Kwa sasa chumba hicho ni cha Saida peke yake. Alitupa shati lake huko baada ya kulivua. Azraji na Saida siku hizi wamekuwa na mahusiano ya karibu sana na hata wakiwa ofisini. Hivi aliwezaje kuwachukulia poa? Alitupa macho yake kitandani na kupata picha ya Azraji kufanya mapenzi na Saida hapo. Alihisi kabisa kupagawa. Alihisi pia kukabwa koromeo. Azraji ni mshenzi kweli. Mustafa alipiga teke kitanda, akaisha kujiumiza mguu wake. Alikaa huko akijua kabisa Saida atapanda ngazi kumfuata huko, lakini wapi. Saida hakutokea haraka sana. Alifungua mlango wa chumba na kuona bado wanakula hapo sebuleni. Ingekuwa kabla basi Saida angeshamfuata mapema sana. Lakini kwa kuwa ni sasa hajafanya hivyo. Saida amemtoa kabisa moyoni. Alihisi kujidharau. Alihisi kujidharau na hata kujilaumu pia, lakini hakukata tamaa. Baada ya chakula, Saida aliwapeleka watoto kulala baada ya kuwaogesha. Hawakulala kiurahisi sana mpaka alipokuwa akiwaimbia nyimbo mbalimbali. Kim aliwahi kulala, lakini Sheima ilimchukua muda mrefu sana kulala, na ndipo alipokuwa anamkumbatia vizuri Saida.
Mama, niambie mpenzi. Unampenda sana baba?
Saida alipata aibu sana kujibu swali la huyo mtoto, na sijui aliwaza nini hadi kumuuliza hivyo.
Kwa nini? Unatupenda sisi na hata unatamani tukae pamoja na baba yetu, si ndio?
Saida alimwangalia akambusu uso wake mdogo.
Hata baba huwa anakupenda sana, huwa analala na wewe akija huku. Lakini kule kwa Auntie Airati atalala na sisi usiku mzima. Na asogei kabisa kwenye chumba cha anti. Na baba umgombeza kila mara hata mbele yetu, ila afanyi hivyo kwako. Wewe ni wa pekee kwake ujue baba. Ndiyo mama.
Shema alimwambia maneno hayo ambayo yaliufanya moyo wake uende kasi sana. Alihisi kukumbatia moyo wake kwa hamasa. Kweli Mustafa alimpenda sana. Ndiyo, alimpenda kweli hivyo.
Mama, unampenda baba, si ndio? Na sio ba mdogo Azraj.
Lo. Saida alihisi kukachapa kaacha kuzungumza upuuzi kama huo Shaima huyu. Ni kwa nini binti mdogo kama huyu anazungumza maneno makubwa hivyo?
Sasa sikiliza nikwambie Shaima. Ni usiku sasa, itabidi ulale. Mama, unafaa kwenda kwa baba. Baba amekasirika sana kusikia Uncle Azraj hulala hapa. Ndio.
Embu wewe. Ah! Shaima alificha sura yake kwa kutumia viganja vya mikono yake.
Hebu lala bwana, ni usiku sasa. Na uende kwa baba mama, huu ni usiku sasa.
Shaima alimkumbusha Saida, akaona atazirai sasa kwa vijimaneno vyake huyu mtoto.
Basi sawa. Usiku mwema na ulale. We mtoto.
Shaima aliitikia na kumcheka mama yake akienda kwa baba yake. Alipata hisia chanya akiwaza kuiona familia yao ikiungana tena. Saida alifungua mlango wa chumba chake na kunyata akiamini kabisa Mustafa amelala usingizi, kwani ikachukua muda mrefu sana.
Lakini baada tu ya kuingia na kufunga mlango, kimya kimya taa iliwashwa. Saida alijikuta anastuka sana. Ah, nini unasema? Vipi?
Mustafa, umenistua sana, unadhani ni vizuri hivi? Eh?
Saida alinungunika akiwa amefumba macho yake na kisha akafungua kumwangalia Mustafa, akamsogelea akiwa hajavaa nguo yoyote ile. Alikuwa kama alivyozaliwa. Saida alibaki hoi tu. Huyu mwanaume ana akili timamu kweli?
Embu we Mustafa wewe.
Saida alipiga kelele sana. Nisikilize nikwambie, Saida. Nataka nihakikishe iwapo huyo mpuzi aliwahi kukugusa. Siamini kuhusu ujio wake wa hapa ndani. Siamini kabisa. Moyo wa Saida ulihisi kupigwa ganzi. Mustafa anataka kuhakiki kitu gani labda? Mbona yeye na Azra hawapo hivyo?
Hebu toka bwana, mimi sitaki kufanya hivyo. Toka bwana. Usiniuzi bure.
Mustafa angewezaje kutoka sasa wakati amefika tayari? Saida alikimbilia bafuni bila kusubiri. Mustafa kumsubiri afunge mlango aliingia pia bafuni. Saida alihisi kulia sana huko.
Mustafa, mimi na wewe tushaachana. Hauna aibu kabisa hata kunifuata huko.
Ni wapi mimi nilikuacha mke wangu? Ni wapi nikumbushe? Mustafa alikuwa king'ang'anizi kwa kweli. Alitabasamu na kujitupia katika jakuzi huku akimvuta Saida mikono yake. Alitabasamu na kujitupia kwenye jakuzi na huku akimvuta Saida mkono wake. Saida hakuwa amevua nguo, lakini aliangukia katika maji juu ya Mustafa. Mustafa alitabasamu Saida alipokuwa akitapatapa kama kifaranga aliyekosa udhibiti.
Mustafa, wewe una roho mbaya sana. Huoni aibu kunivutia kwenye maji?
Saida alikuwa akifuta macho yake na huku mikono yake ikiwa haijatulia. Ghafla mkono wake mmoja ukamgusa Mustafa katika nani yake kwa nguvu sana. Nadhani msikilizaji mwenye umri wa miaka 18 hapo umenielewa. Sitaki kuidadavua sana. Oh. Mustafa alipiga kelele sana. Saida akastuka na kutoa macho nje. Mustafa alihisi maumivu akajitahidi kabisa kuvumilia. Saida alimwonea huruma sana kuhisi kulia kabisa.
Mustafa jamani, pole.
Saida aliziba mdomo wake kwa hisia. Alifanya nini jamani? Mbona kama Mustafa anaumia hivyo? Saida alipoona Mustafa akigugumia kwa maumivu makali alianza kulia pia. Hakufahamu Mustafa anajisikia vipi. Mustafa alimwangalia huyu mwanamke anayepiga kelele kila siku, ili kwamba hamtaki anavyomlilia. Ni lini aliacha kumwonea huruma tangu amfahamu? Anaweza simpende, lakini hawezi kuvumilia kuona akiumia sana. Hilo halipo bila shaka. Anampenda sana na kumjali.
Mustafa, we unaumia sana.
Saida alimuuliza akijaribu kumgusa. Mustafa alipoona hiyo hali akajifanya anahisi maumivu zaidi ya makali. Kadri Mustafa alivyokuwa, basi ndio jinsi Saida alivyozidisha uoga. Mustafa alijivuta kutoka katika jakuzi na Saida akatoka akiwa kamshika. Kiukweli maumivu yalipoa taratibu, lakini Mustafa hakuonyesha kama amekaa sawa.
Nifanye nini sasa?
Binti alichanganyikiwa sana. Nipulize. Mustafa alizungumza kwa kutia huruma sana. Saida alistuka.
Nini?
Ndiyo, alifaa kumpuliza.
Hivi Mustafa ana akili timamu kweli?
Saida alimwangalia kwa makini sana Mustafa. Na Mustafa alipoona umakini wake akazidi kabisa kujifanya kama amezidiwa. Saida aliangalia umbile la mwanaume wake jinsi gani lilivyosimama. Alitia huruma kwelikweli huyu mtu. Akamwangalia tena akiwa anajiandaa kufanya alivyoambiwa. Mustafa alihisi kumcheka. Kweli alimwamini kwa uongo huo tu jamani. Basi Saida aliinua uso wake amtazame kwanza hata kabla hajafanya hivyo. Mustafa akatia huruma tena. Saida akamwonea huruma zaidi na kuanza kumpuliza akiwa anahisi aibu zaidi. Alikuwa akifanya nini eti? Aibu gani hii? Basi aibu ilimzidi na akashindwa kabisa kufanya hivyo na hata kuinuka haraka haraka. Mustafa alijikuta akicheka sana kwa sauti. Hapo ndipo Saida akastuka.
Mustafa, shenzi kabisa.
Alikuwa akimchezea kumbe. Alimwangalia kwa hasira na kumkumbatia na kisha akamng'ata katika mdomo wake. Mustafa alihisi kutabasamu tu.
Umenifanya kichaa Mustafa Badru.
Saida alipiga kelele sana. Mustafa akamkumbatia pia. Unajua ilikuwa raha kiasi gani ulipokuwa ukinipuliza. Maumivu yote yameisha. Sema umenisisimua zaidi. Siwezi tena kujituliza. Mustafa alimwambia Saida aliyekuwa akizipandisha hisia zake na hata kuzishusha pumzi zake kwa nguvu sana, na huku akijaribu kujinasua kwa Mustafa, lakini Mustafa alikuwa akichezesha mikono yake taratibu. Basi msikilizaji, ni kutoe huko kwa Mustafa na mpenzi wake. Embu twende kwa yule dokta mshirikina, Dr. Airat. Alikuwa amechoka sana kumsubiri Mustafa nyumbani kwake bila kurejea. Alihisi kama atarukwa na akili. Huyu Mustafa yupo tena nyumbani kwake mpaka muda huu. Hivi bado alikuwa amempeleka Shaima kisa kafiwa na ndege wake mpendwa ambaye ni Hudihudi.
Mama, mi nataka kulala, baba atakuja kesho tu.
Adili alimtaka mama yake wakalale kwa sababu hapakuwa na mwelekeo wowote.
Usijali mpenzi, twende nikupeleke.
Dr. Airat alimshika mkono wake na kumpeleka kulala. Adili alilala taratibu akibembelezwa na mama yake. Adili alijikuta akifikiria zaidi juu ya yeye na mama yake pamoja na baba yake. Hivi kweli huyu alikuwa ni baba yake? Mbona haonyeshi kama kumjali sana kama anavyomjali Shaima? Ilikuwa yote ni mawazo kwa kijana yule. Yeye alikuwa akiyaona makosa yake tu na sio makosa ya Shaima. Kwani kuna tofauti gani kati yake na Shaima? Bado aliendelea kuwaza.
Mama, kwani mimi ni mtoto mbaya sana kwa baba?
Adili aliona avunje ukimya kujiwazia mwenyewe, bora aweke wazi. Dr. Airat alistuka na kumwangalia vyema huyo mtoto wake.
Hapana mwanangu, wewe sio mtoto mbaya hata kidogo. Baba yako anakupenda sana, hata alikununulia nyumba kubwa sana nzuri kama hii.
Dr. Airat alimwambia, na ni kweli nyumba hiyo iliandikwa kwa jina la Adili. Adili alikumbuka hilo, lakini bado siku zote watoto wenzie shuleni walikuwa wanamdhihaki sana na kumsema kwamba ameiba baba wa watu. Hiyo inaweza kuwa kweli. Watoto wengine huongozana baba pamoja na mama zao ambao huishi nao siku zote, lakini yeye baba yake anaishi nao mara chache sana, na anaonekana mwenye furaha zaidi akiwa kwao kwa kina Shaima.
Mama, kweli yeye ni babangu?
Swali la Adili lilifanya moyo wa Airat kuruka sana kwa huruma. Alikuwa ni babake ndiyo, lakini kwa usajili tu. Lakini babake mzazi alikuwa ni mtu mwingine kabisa, tena ambaye alitaka kumuua, na ni yule ambaye alimkanya mwanawe kukaa mbali naye siku zote.
Adili, una homa wewe? Ni lini ulianza kumshuku baba yako? Eh? Ni lini?
Dr. Airat alipata tabu sana kila alipokumbuka tukio la kutaka kumuondoa Dr. Izan ili asiingilie njia yake kati yake yeye na Mustafa, lakini amefeli.
Hapana mama, ninaogopa kuwa yatima kama ambavyo watoto wengine huniita.
Dr. Airat alihisi kizunguzungu sana.
Wewe sio yatima mwanangu, una wazazi wawili.
Alimshika mwanawe na kumlaza vyema.
Unafaa kusinzia, sawa? Usifikirie tena mambo mabaya mwanangu. Mpende babako bila kujali. Usijali kuhusu ukaribu wake na Shaima, sawa? Hivi karibuni atakuwa karibu yako zaidi. Umeelewa mwanangu?
Dr. Airat alimbembeleza sana mwanawe ambaye ilibidi tu kukubaliana naye kwa sababu ni mama yake pia. Basi baada ya muda akawa amelala mwanawe. Dr. Airat aliinuka na kutoka nje ya chumba chake akiwa na matumaini ya kurejea kwa Mustafa. Aliketi pale, lakini wapi? Hivi kwa nini huyu mwanaume anamwona yeye kama kituko? Ndani ya miezi 8 tu tayari alikuwa amekiri kwake kuwa anampenda. Hata Saida aliachana naye, lakini bado yeye haonekani kuwa na maana zaidi ya Saida.
Mustafa, kwa nini? Nimekupenda tangu muda mrefu Mustafa, lakini hata kabla hujamuoa huyo Saida, lakini mwisho wa siku umekuwa ukiwachagua tu watu wengine na hata kuniacha mimi. Mbona unanionea sana mimi eh? Au mimi sio wa maana kabisa kiasi hicho Mustafa?
Airat alihisi kulia sana. Yote ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Saida. Kwa nini inakuwa ngumu kwako kumsahau Saida? Kwani Saida alimpatia nini? Kama ni ushirikina alioshauriwa na Azraj, tayari amejaribu kutumia, lakini wapi? Haijalishi maana na haijabadili chochote. Mustafa yupo vile vile. Haiwezekani kabisa kumfuta Saida kutoka katika ufahamu wa Mustafa. Ni ngumu sana. Hiyo ni kwa sababu anamuona kila wakati.
Hapana, sipo tayari kukosa nafasi hii ya kuwa Bi Mustafa kwa mara nyingine. Haikuwa rahisi kwangu kuipata na sitaki kuikosa pia. Nifanye nini sasa? Kwa kweli siwezi kuruhusu kupoteza. Nimemwaga damu kwa ajili ya nafasi hii mimi.
Dr. Airat alitoa macho nje na chaguo la kumuondoa kabisa Saida likaweza kumjia kichwani. Alikumbuka usemi wa watu wanaofahamu mahusiano ya Saida na Mustafa.
Saida na Mustafa hawezi kutengana. Hata wakiachana, labda kifo ndo maamuzi yao. Maamuzi ya kifo ndo yataweza kuwatenganisha hao wapenzi.
Msikilizaji, akili ya kishetani iliweza kumwingia Dr. Airat. Tamaa ikamjaa. Alifanya maamuzi ya kichwa chake mwenyewe. Alifanya maamuzi ya kumteketeza binti huyo Saida. Binti mrembo, binti mwenye mapozi, binti aliyeteka hisia za Mustafa, binti mwenye upendo na huruma, binti anayejua kuishi kwa kila hali ya maisha, binti aliyezoea hali zozote zile za maisha pia. Nani kama Saida? Basi bwana, tuachane na huko. Turejee kwa Azraj. Alikuwa katika kambi yao ya mipango akiwa na yule mwanaume ambaye huwa haonekani sura yake. Siku hiyo Azraj alifoka sana hapo na kupewa taarifa mbaya ambayo ilimtisha sana. Uncle, sidhani kama unamaanisha unachokisema. Azraj alitetemeka baada ya kupewa agizo hilo lisilotarajiwa. Nachokisema ni kwamba nachokisema na kimaanisha, nahitaji kutimiza jambo hili ndani ya mwaka huu. Kama ni maandalizi tumeshafanya muda mrefu, unaweza kukamilisha hilo mapema kabla mwaka huu haujaisha, Azraj. Mwanaume huyu alizungumza. Azraj akamwangalia sana kwa makini. Inawezekana anko, lakini sio kwa kumuua Saida. Yule hawezi kwa sababu ya kuharibu mambo. Mwanaume yule alisimama kwa hasira sana, akapiga mkono katika meza. Bwasha aliyekuwa pembeni alistuka na kukaa kwa makini sana. Usinifanye mimi mjinga Azraj. Usinifanye mimi ni mpuuzi. Inawezekana kweli unampenda huyo mwanamke? Unampenda? Anko, huo sio ukweli. Lakini kifo chake sio suluhisho. Azraj alizidi kupinga agizo la Saida kufa. Huna akili Azraj. Umenishangaza sana. Kikombe cha kahawa kilishushwa kumwelekea Azraj aliyekidaka kwa nguvu sana. Kikamyumbisha mkono wake mwanaume huyu aliyekuwa na nguvu sana. Huyo mwanamke hakupendi. Licha ya kumwachanisha na Mustafa, lakini bado amekukataa na bado ana mahusiano naye. Huwezi kutumia akili wewe. Mustafa atayumba zaidi na ataacha kufanya chochote baada ya kusikia kifo cha mwanamke huyo. Na hiyo itakuwa nafasi yetu ya kipekee kumtawala. Mbona jambo dogo sana hili? Mwanaume yule alipumua kwa hasira sana na Azraj akabaki haamini. Lakini anko, sidhani kama anafaa kufa Saida. Tunaweza kumteka tu. Hata hivyo Mustafa atachanganyikiwa pia na atakuwa radhi kufanya chochote kile ili amwokoe huyo mwanamke. Ndiyo. Azraj aligoma kumteketeza Saida. Kweli anahitaji ushindi, lakini anataka kumuumiza Mustafa kwanza kwa kumchukua Saida. Mwanaume huyo alimwangalia Azraj kwa hasira sana na kutaka kumpiga, lakini hakufanya hivyo. Aliweza tu kutoka nje ya chumba hicho taratibu na hata kuongoza hatua zake na kutoka nje kimya. Azraj alimwangalia kwa mashaka sana, akamgeukia Bwasha. Hata kama ukipewa amri ya kumuua Saida, usije kuthubutu kufanya hivyo. Bwasha.
Narudia tena Bwasha, hata ukija kupewa amri ya kumuua Saida, usije kudhubutu kufanya hivyo. Azraji alimuonya sana Bwasha na kisha kaondoka pia. Bwasha alibaki njia panda, kwani alifaa kumtii nani kati ya Azraji au bosi kubwa? Hakuelewa zaidi, alihisi kurukwa na akili. Hatimaye yeye pia alitoka humo humo. Wakati anatoka ndani ya chumba hicho alipata mashaka kidogo na kurudi akiwa anachungulia na hata kunusanusa kwa mashaka sana, lakini hakupata kitu. Mwishowe alipotelea kabisa na kufunga mlango ule vyema. Ndani ya chumba hicho, chini ya sofa alilokuwa amekaa bosi kubwa, kuna kijana mmoja alinua sofa na kujitokeza chini yake. Alihisi kupumua baada ya kutoka humo. Lo, nusura apoteze uhai wake. Alikuwa ni nani huyu? Alikuwa ni mpelelezi ambaye amewapeleleza watu hawa kwa muda mrefu sana. Ndiyo, sasa sijui kitaendelea nini. Twende tuendelee basi. Kijana huyo alijinyosha nyosha kwanza na kisha akatembea mpaka katika sofa alilokuwa amekaa Azraj. Aliinuka taratibu na kuingia ndani yake. E bwana, kuna watu wanapata tabu sana wanapoamua jambo. Baada ya kuingia ndani ya sofa kwenye kipande kimoja cha marumaru, kijana huyo alichomoa chupa ndogo sana, mithili ya chupa ya dawa, akazungushia kwenye hicho kipande kikubwa sana, na kipande hicho kikajiachia ishara ya kwamba kulikuwa kuna uwazi mkubwa sana wa binadamu kupita. Taratibu alipita na kutanguliza mguu wake chini, na mwisho kabisa alionekana akining'inia kwenye ngazi ya mbao iliyotumiwa zaidi na watu kupanda na kushuka katika majengo mbalimbali ya eneo hilo. Alipofika kwenye ngazi hiyo alisimama kwanza na kukunja suruali yake, na kisha akateremka taratibu katika kijichumba kidogo sana ambacho kwa chini yake kilijaa maji machafu. Kwa kweli alibana pua yake kwa ustadi mkubwa sana, kwani eneo hilo lilikuwa chafu na likitoa harufu kali sana. Baada ya kutoka hapo alionekana katika chumba kingine akiwa anaoga. Wakati anaoga akagongewa mlango. Is Nevi. Master Bwasha ana misheni ya siri sana nje ya kambi. Upo tayari kupiga dili ya hela? Swali hilo lilimfanya Nevison, ambaye kwa kifupi jina lake ni Nevi, akabaki hoi sana, kwani alichoshwa na hizo kazi haramu ambazo alilazimika kuzifurahia usoni, lakini moyoni alikuwa akipata maumivu sana. Yote na yote alihitaji kutenda kazi nzuri sana kwa ajili ya bosi wake ambaye ni kaka mkubwa wa familia ya Badru. Na achaje sasa kwenda? Namalizia tu kuvaa hapa haraka haraka, usijali. Nevi alijibu akiwa hana raha. Na kisha baadaye alitoka bafuni ndani ya chumba hicho ambacho walilala takriban watu 10 ndani yake. Chumba hicho kilikuwa kichafu sana, sio kwamba kina muonekano mbaya sana, hapana. Isipokuwa tu kilikuwa kichafu kwani waliishi vijana kigetogeto sana na hakuna aliyekuwa na muda wa kusafisha chumba hicho. Nevi alitembea kidogo tu na kufungua mlango wa chumba hicho. Baada ya kufungua alishangaa kukuta wenzake wakipata chakula. Alimwangalia kijana mmoja ambaye walionekana kabisa hawapatikani kabisa katika kambi hiyo. Nashangaa iwapo tutalazimika kuwa tunasubiri mpumbavu mmoja anayejifanya mchapakazi. Kijana huyo alizungumza maneno hayo ya dhihaka kwa Nevi, ambaye usoni alionekana kukasirishwa naye, lakini moyoni alikuwa mtulivu tu. Sina muda wa kuzungumza na aina hii ya takataka. Sina kabisa muda huo. Nevi alimjibu Dani kwa kejeli sana. Dani alipaniki na kuinuka haraka sana kumvamia Nevi. Unadhani wewe ni nani kuniita mimi takataka? Unadhani wewe ni nani? Dani alipaniki sana. Nevi akaushika mkono wake kwa nguvu sana mbele ya kila mtu. Oi wane, oa. Nyinyi masela ujue. Acheni hizo bwana, oya mambo gani bwana haya? Oya so fresh wanangu. So unajua nyinyi sio wanaume ujue. Oya kama vipi nini? Baridi barafu. Tutulie wanetu, au sio bwana? Oya. Kila mtu anayepatikana katika kambi hii ujue ile anajielewa, si unajua wanangu? Oya tukeni kimya mwanetu. Shega shega. Oya chili chili, au sio bwana? Basi kijana mmoja aliyekuwa anapatikana hapo alijaribu kuwatuliza hawa watu. Oya unajua Garu, inaonekana huyu dogo hakupewa sifa zangu kamili, sijui. Ushanifahamu we?
Wivu wake siku moja ujue utamponza udogo ujue. Mimi namtolea macho ujue, mimi namwangalia ujue udogo. Nevi alimtolea macho Dani ambaye alionekana kupaniki kwa hasira. Wakati huo Nevi alikuwa akiunyonga mkono wake kwa muonekano wa wengi, hadi Dani akajifanya anavumilia maumivu. Lakini ukweli uliokuwepo baina ya vijana hao ni kwamba Nevi alikuwa akimkabidhi Dani kitu. Kitu chenyewe ilikuwa ni memory card ndogo sana. Baada ya Dani kuipokea, alijitahidi kubana maumivu ya kunyongwa mkono wake na yule Nevi, na kisha akamsukuma kwa nguvu mbali naye. Dani alijifanya kuinuka akiwa amepaniki sana. Baada ya kuinuka haraka sana akataka kumvamia Nevi ambaye alithubutu kumpiga teke la mbele ndani ya maumbile yake. Basi Dani akashikilia na niluu yake kwa maumivu sana, na huku akiwa ameinama kugumia maumivu. Oha, mwanetu kuwa na adabu basi. Nevi alichukua chakula chake na kuhama eneo hilo, kwani alimaliza kazi yake, sasa imebaki zamu ya Dani. Umefanya nini sasa na wewe? Unataka kumuua mwenzako? Eh? Baadhi ya vijana walifoka, lakini Nevi hakuweza kujali, aliondoka kimya tu. Dani alijaribu kujipoza maumivu yake akiwa anaonyesha hasira sana mithili ya simba ambaye mwenye njaa mkali sana. Unajua wanangu, huyu mbwa mimi ipo siku mimi nitakuja kumuua ujue. Ipo siku mimi nitamuua, mimi naambieni. Aliapa hilo mbele ya kila mmoja. Hakuweza kuendelea kula, alinuka hapo ili akajifanyia huduma. Wakati anaondoka hapo ili kusudi akajifanyia huduma ili kupoza maumivu yake ambayo aliyapata sehemu za siri. Na kumbe ulikuwa ndio wakati wake sahihi wa kwenda kuhifadhi hiyo memory card aliyokuwa ameipewa na Nevi. Mbwa wewe, hii imeniumiza sana, lakini ujue basi tu sina noma, lakini nimekusudia kila kitu ambacho tulikuwa nakitaka. Alivumilia na kufanya maandalizi ya kutoka hapo, kwani huwa anatoka na kupeleka data sehemu ambayo huwa anazikusanya kwa wiki. Lakini kwa wakati huu hakuhitaji wiki, anafaa kuifikisha memory card hiyo mapema sana. Nikwambie tu kwamba msikilizaji, Nevi na Dani ni vijana waaminifu sana wa Mustafa kutoka katika familia Badru. Ni vijana wadogo waliopokea mafunzo ya upambanaji wakiwa bado wadogo sana mpaka wakakua. Haikuwa rahisi kwa kila mtu kuwafahamu, hivyo hata Azraji hakuwa akiwafahamu, kwani hawa waliandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwa wapelelezi hapo baadaye. Kwa hiyo njia kama hizo za kutengeneza uadui wanapokutana katika misheni hii ni njia bora zaidi kwao. Nevi na Dani walifika katika kambi hiyo kwa wakati tofauti tofauti, japo walifuatana. Nevi akachukuliwa moja kwa moja na Bwasha kwa sababu aliweza kupigana na kikundi cha wahuni, kikundi pizani na Bwasha, akidai kwamba walimkwaza, hivyo basi hakuwa na sababu ya kuwaacha watu kama hao hai. Kwa hilo Bwasha alimpa imani yake moja kwa moja kwamba kuanza kushirikiana naye katika misheni zake muhimu, akipima uaminifu wake taratibu. Basi taratibu Nevi alitenda ipasavyo, na tena kwa kuwa uaminifu wake ulikuwa ni mwingi sana, hakuwa na uoga wala huruma linapokuja swala la pesa. Mtu kama huyu Bwasha anawezaje kumkosa? Hakika alijivunia sana kuwa karibu na kibaraka mchanga kama huyu. Wakati huo Dani aliwasili hapo kwa njia ya wizi. Hujue ni mahiri sana katika wizi huyu jamaa, yuko vizuri sana. Tena hii ilitokea kabla, maana mara ya kwanza alijipendekeza kwa mmoja wao ili apate ukaribu nao, lakini alipoambiwa juu ya kidonge cha uhai na kifo alisita kwanza. Akapewa muda wa kujifikiria na mtu wa kumchunguza. Aligundua hilo kuwa anafuatiliwa, hivyo basi akawa makini zaidi katika nyendo zake. Hata alionekana kufadhaika zaidi kwa kuona kama atakosa nafasi katika kambi ya Bwasha, na hata kuamua kuwa mlevi akidai ya kwamba hana maana kabisa. Sina maana iwapo sijaweza kumfurahisha bwana mkubwa Bwasha. Sasa mimi ni Dani wa aina gani? Kipeperushi tu au vipi? Alikuwa akijilaumu sana na kunywa pombe kwa wingi mno, na kisha akipigana sana watu na hata kuishia kulala barabarani. Watu waliokuwa wakimfuatilia hakika waliamini ni mwenzao, hivyo basi wakarejesha ripoti. Na wakati huo huo yeye ndo alichukua fursa ya kwenda kambini siku hiyo hiyo ambayo Mustafa alikuwa na hasira. Dani alieleza wasiwasi wake juu ya kidonge ambacho alipewa na Mustafa. Akawafokea sana, akawauliza Ikiwa wao ni waoga na vitu hivyo, basi hawakufaa kuwa walinzi wake kabisa. Kwani Dr. Fatma na Dr. Neema walikuwa na maana gani kwake? Na hapo ndipo Dani alirejea na uhakika katika kambi hiyo. Kwa kweli ndani ya miezi hiyo 8 tayari wameshakusanya ushahidi mwingi sana dhidi ya Azraji na timu yake yote, na wanazidi kuifuatilia mipango yao ya ukaribu sana. Dani alikumbuka jinsi gani alivyowasilishwa katika ile kambi, hivyo basi alimkuta Nevi akipendelewa sana. Alifahamu jambo hilo vyema, lakini akajifanya kustuka. Halafu kizingatia yeye pia ni mbabe, ikabidi atumie njia ya wivu kama njia ya mawasiliano kati yake na yeye mwenyewe Nevi. Na ndio maisha yao kwa miezi yote hiyo 8, na wameishi hapo katika hiyo kambi. Baada ya kuwaza hayo, Dani alipata njia ya kutoka katika kambi hiyo chafu ili apeleke kile kilichokuwa kinapatikana siku hiyo, na aliweza kuwasili alipokuwa akienda. Basi msikilizaji, ni usiku katika nyumba mojawapo ya hadhi nzuri kiasi chake, ilikuwa ndogo ya kuvutia sana. Bi Azati alionekana kuwa busy sana na kujisomea baadhi ya vitabu. Hakuwa daktari, lakini alikuwa ni msimamizi wa hospitali. Na vipi asiwe na ujuzi wa kuongoza watu waliopo chini yake? Alitokea Bwana Amri Mrizuku nyuma yake. Huyu alikuwa ni mume wake. Alimkumbatia kwa nyuma na huku akijaribu kumsemesha. Mpenzi, muda wote wewe na kazi tu. Yaani ni kazi tu muda wote, hauchoki jamani, eh? Mwanaume huyu alimuinua mke wake kwa mahaba sana kutoka katika kiti na kuanza kumbusu apendavyo. Alikuwa mke wake, hivyo basi ni halali kufanya hivyo.
Mpenzi, huu sio wakati wa kulala mimi na wewe. Ni wakati wa kupambana kwa ajili ya kesho ya watoto wetu.
Bi Azati alizungumza kwa kujali sana, na huku akifunika vitabu vyake pia na kujiweka karibu zaidi na mume wake. Ah, mpenzi, una harufu nzuri ujue, lakini itapendeza zaidi kama utaacha kuwaza ya kesho ukawaza leo kwanza. Namna ya kunipa mimi furaha mpenzi. Nipatie basi. Alipumua kwenye sikio lake la kushoto la Bi Azat, na Bi Azat akazidi kabisa kupagawa.
Mpenzi, mbona bado una utoto sana, eh? Tunatakiwa tu watu wazima sisi jamani, tushakuwa.
Bi Azat alizungumza kwa kudeka sana, na huku akisubiri busu kutoka kwa mumewe. Unajua kila nikikuona nahisi kana kwamba ndo nimekuona kwa mara ya kwanza. Acha kuwaza sana umri la Azizi. Umri wa nini? Nakupenda wewe sana. Bwana Amri alikuwa mtamu sana wa maneno kwa kweli. Aliufanya moyo wa Azat kutamani kila siku na hata kuendelea kumtamani kila itwapo leo. Ulikuwa ni usiku mzuri sana baina ya wao wanandoa. Basi bwana, asubuhi na mapema Afsati alikuwa jikoni. Tukirejea huko, alikuwa akiandaa kiamsha kinywa na huku Maulidi akimsaidia kuonja.
Nimesema sitaki kukuona hapa, we vipi?
Afsati alifoka ile mbaya. Alifoka sana. Utatulisha vitu tusivyovielewa. Iwapo sitaonja nijue kabisa umepika nini. La sivyo itaasili mwili wangu mzuri wa mazoezi, na ninahitaji kuwa zaidi ya Messi hapo baadaye ujue. Maulidi alilalamika na huku akizidi kabisa kula kidogo kidogo katika kila alichokipika Afsati.
Mama, Maulidi kidokozi huku.
Maulidi aliwahi kuziba mdomo wake Afsati, akaung'ata mkono wake. Hivyo binti, mbona kama una mdomo mkubwa sana? Hakika ujue nitakuwekea kinyesi cha bata uoze meno yako. Haya. Maulidi alimtania Afsati akacheka sana. Alikuwa akimwambia hivyo tangu wakiwa bado wadogo, lakini hakuwahi kabisa kuoza meno.
Kaweke hata kunguru na meno siozi. Kwa kuwa na kaka kama wewe, nimekuwa binti asiyekuwa na bahati. Ona sasa hivi dada Muzda anaenda kuolewa na mwanaume niliyempenda.
Afsati alilalamika na huku akionyesha kuonja kabisa na kuacha kuandaa kiamsha kinywa. Hiyo sio shida yangu. Hata hivyo wewe una mdomo sana mkubwa kuzungumza sana tofauti na dada Muzda, na ndio maana Yasri hakuweza kukupenda. Licha hivyo, wewe ni binti mdogo sana. Ni binti mdogo sana kwake. Angeweza hata angekuwa na binti wa kulingana na wewe. Sio anaelewa. Maulidi alimziaki sana.
Wewe ni shetani wa Kirusi.
Hivi umewahi kumwazia mazuri dadako kweli? Na imani kabisa sina undugu na wewe.
Afsati alichukua upawa na kumrushia Maulidi akaukwepa. Utaumiza sura yangu ya mvuto bwana. Hujui kama natakiwa niwe superstar wa soka hapo baadaye? Haulitambui hilo eh? Maulidi alilalamika, na hapo wazazi wao waliwasili na kukuta mvurugano baina ya wao watoto.
Ndugu gani usijue kunitetea wala kunipambania? Yeye analingana tu na kaka Mustafa, anawezaje kunizaa sasa? Si umri ule ule wa kaka Mustafa, kwani vipi?
Afsati alichafukwa sana nafsi. Maulidi alikuwa na kazi ya kudaka kila kilichokuwa kinarushwa hapo. Mame, bora tumzuie. Kwa sababu mimi na hasira sana za kushindwa mechi za jana. Jana imefungwa ujue mama. Maulidi alilalamika na wazazi wao wakacheka sana.
Sasa hiyo sio kazi yetu wewe.
Ah, sio kazi yetu, utakoma mwenyewe kufungwa huko si wewe. Basi walijibu kwa pamoja na kucheka sana. Bi Azati akamtanguliza mume wake katika kiti katika sebule ya kulia chakula na kisha akamwandalia chakula. Bwana Amiri akiwa amekaa katika kiti akisubiri kiamsha kinywa, ujumbe ukaingia katika simu yake bila hata kutarajia. Aliufungua ujumbe huo baada ya kuona mtumaji alikuwa ni nani. Mjomba Bwasha na vijana kadhaa mashuhuri wamekamatwa na viungo kadhaa vya ndani vya binadamu na wamewekwa sero kwa mahojiano. Ujumbe huo ulitoka kwa Azraj, ilimfanya Bwana Amri astuke sana. Sasa unahisi nini ambacho kitafuata msikilizaji? Hapo sasa. Je, mjomba huyu ni nani? Ni kwamba Azraj kakosea kutuma ujumbe ama la? Basi mimi sina la ziada. Usikose kufuatilia utamu wa simulizi hii mpaka pale tutakapogusa katika nukta ya mwisho. Nisikilize mimi tu na uwe nami Elnaid Fantastic. Usiache tu kusubscribe hii channel ya Mengi Simulizi na usiache kunifollow Instagram, natumia @official_l9_tz, lakini vile vile katika mtandao wa TikTok natumia Elnaid Fantastic. Nikukumbushe mwandishi na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Sumi Stories, ama tunaweza tukatumia jina hili Simulizi za Sumi. Anza na nambari ya simu jumlisha 255 624 85 31 16. Hizo namba anapatikana kwa WhatsApp tu, WhatsApp peke yake. Mimi sina la ziada, usiache sehemu inayofuata. Asante sana.